Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Hamisa Mobetto. Kuna watu wengi walijiuliza sana, penzi la Hamisa Mobetto na Ally Kamwe liliishia wapi? Mbona mpaka sasa hivi ni kimya? Au Kevin alimnyang'anya kijiti Ally Kamwe? Lakini Hamisa Mobetto kwenye moja ya video hii hapa amekuja na kuelezea na kuweka wazi yeye na Ally Kamwe walikuwa vipi. Amedai ya kwamba yeye na Ally Kamwe walikuwa ni washikaji tu, walikuwa ni mtu na rafiki yake, lakini amemwagia sifa nyingi sana Ally Kamwe akidai ya kwamba ni moja kati ya wanaume bora sana. Moja kati ya mwanamke ambaye atapata bahati ya kuolewa na Ally Kamwe ni atakuwa amepata mwanaume bora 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 sana. Moja kati ya sifa ambazo amemwagia Ally Kamwe, na amekuja akaweka wazi urafiki wao ulikuwaje. Moja ya video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni baada tu ya Hamisa Mobetto kuweka wazi swala hili. Wadau mbalimbali walijiuliza maswali mengi sana, penzi hili limeishia wapi? Hebu tumsikilize Hamisa Mobetto anasema nini.
It is no problem.
Okay, nimalizie ile ya Ally Kamwe iliishia wapi?
Ali is my friend. Ali Kamwe is my friend. He is a good guy. And I've met him, hivi nimekutana na Ali mara ngapi? Mara hizo siku nyingine, lakini mara zote ambazo nimepata bahati ya kuonana naye ni kijana mwema sana.
China yenyewe hajafika Ally Kamwe. Aliingia mjini.
Naweza nikasema kwamba siku akipata bahati, nadhani ameshawahi kuoa. Akishapata bahati ya kuja kuoa tena, basi mke wake atakuwa amebahatika kupata mume mzuri sana. That's what I can say. Lakini mimi na yeye ni washikaji tu, hatujawahi kuwa na lolote, hatujawahi kuwa na chochote hivyo.
Diana amepokea zawadi gani kutoka kwa boyfriend wako wa China? Sababu tuna post ma PlayStation na nini.
Hai Kiaungu vile. Kwaheri.
Hajapewa au?
Hebu niache.
Nimeona comment yako kwa
Nafikiria umeweza kumsikiliza Hamisa wa Mobetto kupitia video hii bana, amekuja na kuelezea na kumwagia sifa nyingi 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 kinoma noma, akidai ya kwamba Hamisa Mobetto bana walikuwa ni washikaji tu, usemaji la Yanga na Hamisa Mobetto walikuwa ni masela tu. Lakini huyu akaweka maoni yake akasema kwamba mimi niliwaambiaga kuwa Ally Kamwe na Hamisa hawakuwa wapenzi, bali alikuwa kama kivuli kwa ajili ya boss tu. Unaambiwa mimi niliwaambia kuwa Ally Kamwe hakuwahi kukimiliki hiki chombo. Alikuwa ametumiwa kama kivuli tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba kumbe ilikuwa ni kiki. Lakini huyu hapa akasema kwamba ukweli umesema huyu dada hana hata uzuri wowote da. Lakini huyu akaja akasema kwamba akiongea mpaka anamlembulia kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba mimi ningeshangaa Ally Kamwe amepata wapi hizi pesa za kumiliki chombo kama hiki. Lakini kabaya hela zimembeba sana Hamisa Mobetto. Lakini Ally Kamwe najua asingeweza kukimiliki hiki chombo. Haya yalikuwa ni maji marefu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba eti Ally Kamwe akipata bahati ya mwanamke, si alikuwa nipo naye, kwa nini yule hakuwahi kuwa bora? Moja kati ya sifa ambazo Hamisa amemwagia Ally Kamwe kwamba akija kubahatika tena kuoa mwanamke huyo atajivunia kuwa na Ally Kamwe. Wadau wanauliza, Ally Kamwe alishawahi kuwa na mke na alishawahi kuingia kwenye ndoa. Je, mwanamke yule hakumuona kama ni bora? Sasa hivi ndoa hajaonekana ni bora. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kivuli cha bosi hicho, tutafute pesa tutaishia kuwaita wake zetu, kumbe sisi ni kivuli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ningejiuliza sana, Ally Kamwe kwa mshahara anaolipwa Yanga tu ndo amiliki chombo kama hiki jamani. Wadau wanajiuliza Ally Kamwe kwa mshahara ambao analipwa pale Young Africa angeweza kumiliki chombo kama hiki kweli? Ni jambo la kushangaza sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mtu ana akili sana jamani, tumwache tu, hatumwezi hata siku moja. Lakini huyu akaja akasema kwamba Najionea aibu mimi jamani, najionea aibu mimi. Ally Kamwe kumiliki chombo kama hiki, na mimi nilijiuliza kumbe one day hata mimi ningeweza kumiliki. Oh. Kwa hiyo Ally Kamwe tu akikimiliki kichombo na wewe unaweza kuweka ndoto yako. Ni kwamba kuna watu wana ndoto ya kuja kumiliki Hamisa Mobetto, ila ndo hivyo tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba hongera sana mwanamke mwenye akili zake, wewe ni mwanamke na nusu, ni mfano wa kuigwa kwetu sote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ona mimi, ona mimi, ona mimi nakupenda sana Hamisa wangu, kivutio cha Tanzania. Naambiwa anampenda kinomanoma Hamisa wake, kivutio cha Tanzania. Hakika ukitoa mlima Kilimanjaro na mbuga za wanyama, kivutio pekee kinachobaki Dar es Salaam ni Hamisa Mobetto. Naambiwa kitoa kivutio mbuga za wanyama, mlima Kilimanjaro, kivutio pekee kinachobaki ni Hamisa mwana wa Mobetto. Moja kati ya sifa ambayo huwa wanamwagia sana Hamisa Mobetto ni kwamba wanadai yeye ni mrembo, ni mrembo kweli kweli. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Presenter wako ni yule yule Moz Viva.